Yes, kama kawa kama dawa subscribers. Of course muda mchache kidogo umepita nilikuwa kimya, lakini ni michakato tu ambayo tunaifanya kila siku kwa ajili ya kujenga nchi, kwa ajili ya kuweza kufika pale tunapotaka kufika. Yeah. Sichoki kuleta tutorial zangu za mixing na mastering especially katika Cubase, FL Studio, lakini pia tutakutana na programs nyingi sana mbele safari, DAWs nyingi sana tutajifunza pia namna ya kuzitumia. Nikukumbushe tu kusubscribe kama utakuwa huja subscribe, lakini pia kama ni subscriber na mfuatiliaji mkubwa nikushukuru sana. Lakini pia kwa wale ambao wako katika group la WhatsApp ambalo tunadili nalo sisi wale wote wafuatiliaji wa channel hii, tunapeana mawili matatu dondos, lakini pia niwashukuru sana. Of course hatujalianzisha muda mrefu sana, tumelianzisha tu hivi karibuni. Kwa hiyo kama utahitaji kujiunga naye, of course wasiliana na mimi kupitia namba ya WhatsApp hapo chini, tutaweza kukuunga pia ili uweze kupata dondoo zinazoendelea katika group letu la WhatsApp. Kuwa free. Okay, leo nitazungumzia secret weapon, yani siri na silaha kabisa ambayo unapofanya mastering unaweza kuitumia ili kuweza kupata mastering bora, ili kuweza kurekebisha mapungufu ambayo yamejitokeza katika mastering yako. Na hii secret weapon nitafanya hatua mbili tofauti. Kwa kuanza moja kwa moja, hatua ya kwanza, silaha kubwa sana ya mastering na mixing naweza nikaitumia au nikaiita equalizer, EQ. EQ huwa ina tabia ya kufanya maajabu sana kama unaweza kuitumia vizuri katika kumaster muziki wako au kumix muziki wako. EQ inasaidia kuboost, kukati, inamaanisha kupunguza, kuondoa mapungufu yaliyokuwepo katika master yako au katika mix yako. Okay? Sasa nisiongee sana, tuone equalizer inaweza ikabadilisha vipi master yako. Equalizer inaweza ikabadilisha vipi master yako. Kwa hiyo sasa hii ni master yangu ambayo nimetengeneza. Nimechukua kipande kidogo tu cha wimbo ambao haujaisha, ila nimejaribu kubalance kidogo vitu ili niweze kukuonyesha tunawezaje kufanya mastering. Kwa hiyo unachokifanya hapa, ukienda kuapply katika wimbo wako mzima, ndicho kitu kitachokuwa kile kile. Wimbo wangu ni huu hapa.
Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu, ushapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu.
Alright, ukisikiliza ni audio fulani ambayo ina mapungufu, ila kwa sikio la haraka unaweza kusema ah, iko sawa tu. Okay. Tukianza na equalizer, wakati unafanya mastering, kitu cha msingi ni kuzingatia ile chain ya mastering, chain ya plugins, ule mtiririko wa plugins zako ambazo zinakupelekea wewe kuifikia mastering nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitafungua mixer yangu. Okay. Katika mixer utaona vitu viwili. Utaona track yako ambayo umeiweka, umeimport hiyo nani yako, track yako ambayo unahitaji kuimaster, lakini at the same time utaona stereo out, master yako nzima ambayo wewe inakuonyesha ile output yako ya mwisho kama hivi. Kwa this one, hii ndio track yako unayoimaster, lakini hii ndio stereo out yako, wimbo unaotoka. Sasa kwa haraka haraka, kwa mujibu wa wadau mbalimbali katika chain ya mastering, kitu ambacho napenda kuanza nacho au watu wanapenda kuanza nacho, kama ni mfuatiliaji mzuri, huwa tunaanza na equalizer. Sasa leo hii nitatumia tu equalizer yoyote hapa. Let's say tutumie EQ hii, huwa napenda kuitumia pia, ni REQ 6 stereo. Kwa hiyo naita secret weapon ni silaha kabisa asili ya maangamizi, kwa sababu itanisaidia kubalance huu mziki wangu vizuri. Ukiusikiza mziki unasikia kabisa low ends zimekuwa kubwa zaidi kuliko frequencies nyingine, na mara nyingi unapoziachia low frequencies, hilo bass likizidi kuwa boom, it means kuna uwezekano mkubwa wa mziki wako kuwa kama mchafu fulani hivi. Kwa hiyo tusikilize Ili tuone, je, tunasahihisha kweli mapungufu yaliyokuwepo au bla bla bla. Okay, hii hapa. Kwa kwanza utaload hapa, utaifull reset kama hivi ilivyo, unarudisha katika hali ya kawaida ambayo haiko katika preset yoyote. Kwa cha kwanza utakuja kwenye low frequencies hapo, utaiwasha itaa, lakini hakikisha hii shelf yako ipo katika huu mtindo huu hapa wa high pass filter. Ukizungumzia high pass, it means inaruhusu high frequencies kupita, inakata low frequencies, hairuhusu low frequencies ziendelee kuexist katika eneo hilo, ndio maana ya high pass. Na low shelf, I mean low shelf, yes, low pass filter ni ile hali ya kuziruhusu low frequencies na kuzi ignore zile high frequencies. Kwa sisi tudili na low frequencies hapa, lakini pia lazima ureset hii shape yako ya curve ambayo tuna reset kwa kutumia hii Q. Kwa tutaisogeza hivi, tukiongeza namba tunazidi kuikunja hizi frequencies zetu. Okay? Hope utakuwa umenielewa hapa. Lakini wakati huo unasikiliza huku unaendelea kufanya hicho kitu. Tusikilize.
Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni.
Lakini hamna kitu kizuri kama kuwa na after na before. After na before. Kwa hiyo ujaribu kusikiliza hiyo after na before. Hii ni kabla na bypass, sikiliza.
Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako
Lakini binafsi nikizitazama vizuri hizi frequencies zangu naona bado amount of bass ni kubwa, low frequency ni kubwa. Kwa hiyo naongeza hii kuisogeza zaidi mbele kidogo ili niweze kupata kile kitu ninachokitaka. Hiki hapa.
hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho,
Nita bypass na nitairudisha ili iweze kusikia hapa bila kabla sijaweka equalizer.
tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu tulibu shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku.
Kwa hiyo too much is harmful. Kwa hiyo kwa style hiyo unatakiwa kubalance tu frequency kadhaa ili kuweza kuondoa hizo low frequencies zilizozidi kupita kiasi zinazosababisha uchafu pengine. Kwa hapo tayari umeshafanya kitu kikubwa sana kwa kuondoa hizo low frequencies. Kinachofuata ni kuondoa hizo baadhi ya high frequencies. Baada ya kuondoa, baadaye tutatafuta sehemu za kuboost. Okay. Kwa hiyo kama ilivyo ada, tunafanya equalization sasa ya hizi high frequencies kama nilivyosema. Wakati huo tunasikiliza. Kwa tunachokifanya nakuja hapa katika hizi knobs za high frequencies, tunaweka hii hapa low pass. Low pass ikiwa na maana kwamba naziruhusu hizi frequencies za chini zipite.
Frequency za juu zaidi hizi nazikaba kidogo. Lakini angalizo, unapokata hizi frequency za juu, kumbuka kukata kiasi chake, sio sana, sababu ukikata kiasi chake unaondoa stereo. Mara nyingi mziki ili uweze kuwa stereo unategemea sana high frequencies na mid frequencies. Kwa hiyo ukizipunguza sana mziki unakuwa kama unaufunga hivi, ukisikiliza hivi.
Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu.
Nafikiri unaona napozima na kuwasha kabisa mziki unakuwa kama unaufunga hivi. Hapa kabla
Iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata
Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa napenda sana kuseti zile frequencies za juu zaidi, kama let's say tuchukulie hii kwenye 16,000 huko. Let's say hapa.
kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida
Alright. Hivi ndivyo tunavyoweza kufanya equalization. Kwa msisitizo mkubwa upo, usifanye kitu ukapitiliza. Usifanye equalization ya low frequencies ukazikata ukapitiliza. Lakini pia usikate high frequencies ukapitiliza pia. Kwa hiyo fanya kitu kwa kusikiliza kwa umakini, utapata product nzuri. Kwa hiyo hii ni weapon kwangu ambayo inaweza kunisaidia kuweza kucorrect mapungufu kama hayo. Lakini nimezungumzia unapofanya equalization kwanza katika master yako huwa tunadili sana na kukata kuliko kuboost. Kitu kinachofuata, unasikiliza maeneo ambayo unahisi unatamani kuboost. Unahisi unatamani kuboost. Ni sehemu gani ambazo ziko zina mapungufu unahitaji kuziboost zaidi ili mziki uweze kufunguka. Okay?
zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi
Kwa let's say unachagua sehemu kama hii kuweza kuboost labda, lakini cha msingi kabla hujafanya maamuzi ya kuweza kuboost lazima ujue sehemu gani ambazo unahisi unatamani kuboost mziki wako. Mfano kama hapa mimi nimechagua na boost.
moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho.
Kwa hiyo tuone utofauti wa namna nilivyoweza kuboost kutumia equalizer yangu na tuone utofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Hapa nime bypass, nimeondoa EQ yangu.
Kwa hiyo isikilize, inalia hivi. Ukisikiliza kwa makini unaonekana mziki unalia huko chini sana kwenye low frequencies, kama umejaa hivi kwenye low frequencies. Afu kama hausikiki, umefungwa sana. Lakini baada ya kuweka hii equalizer yangu nimeweza kukata zile frequencies za chini ambazo zenyewe tunaweza tukaziita ni mad frequencies, frequencies mbaya mbaya mbaya. Okay, hii hapa before,
Kesho tena kimpango wako hata leo
nitabonyeza tena ili kuweza kuona kama nime kuona utofauti huu uliokuwepo kabla na baada. Kwa hii nime bypass, lakini nitabonyeza kwa kuona kama tumeweza kucorrect mapungufu.
nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulibu ushapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka
Nice thing, fresh kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona equalizer sasa kama secret weapon, hapo unaendelea na vitu vingine vinavyofuata katika kufanya mastering. Of course nimefundisha ni chain gani unatakiwa uifuate unapofanya mastering. Kinachofuata hapa unaweza ukaweka SS equalizer, I mean SS compressor, SSL compressor, kwa maana ya compressor yoyote ambayo inakuruhusu kucompress hii master yako. Hapa tunapozungumzia compressor tunazungumzia bus compression, compression ya wimbo mzima, wimbo ambao umekusanya vitu vingi ndani yake, kuna vocals, kuna drums pamoja na instruments kama unavyoona. Kwa unaweza ukaja kwenye hii SSL compressor ili kuweza kucompress hii audio yako. Of course katika tutorials zilizopita nilielekeza na hisi sidhani kama nitaielezea sana kwa undani. Usikose kufuatilia au kuangalia tutorials nilizofundisha za matumizi sahihi ya hii SSL compressor. Nitafanya haraka, nitaweka ratio yangu ya 2.5.1, nitaseti hii attack kidogo iwe kubwa, lakini pia release nitaiwaisha, alafu nitaseti zangu threshold.
nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulibu ushapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na
Okay, hii ni kwa haraka haraka nimeweza kuseti kucompress. Of course ukifuata ile tutorial niliyoelekeza namna ya kutumia bus compression vizuri, compressors vizuri, utakuwa faster sana kwenye kucompress kwa kutumia sikio lako kwa haraka zaidi, na unaweza kupata matokeo mazuri kama ulivyoona mimi nilivyofanya hapa, nimefanya haraka sana. Okay, kinachofuata katika chain yangu baada ya kufanya equalization na kuweka compressor, tunaweza tukaweka kitu kimoja kinaitwa exciter. Exciter ni nini? Exciter inakusaidia kuongeza either saturation katika mziki wako. Siku zote tunaweza tukaona master yetu ina kama hali fulani ya udry, ina mapungufu fulani, kama vitu havijakuwa mixed up vizuri. Sasa baada ya kuweka exciter inafanya master yako au mchanganyo wako uonekane kama ni kitu kimoja. Kama vocals, vinanda na vitu vingine vyote vilivyopigwa inaonekana kama ni kitu kimoja. Kwa hiyo kitu kingine cha msisitizo, badala ya kutumia SSL compressor stereo unaweza kutumia any multiband compressor. Compressor yoyote ambayo imegawanyika katika makundi mbalimbali ya hizo bands, yani low frequencies, mid frequencies na high frequencies. Itakusaidia kucompress katika bendi moja moja, nikiwa na maana kwamba kama low frequencies zimezidi una uwezo kuzicompress kuweza kupata matokeo. Kama mid frequencies zimezidi unaweza kucompress mid frequencies zenyewe tu peke yake na ukapata matokeo, lakini unaweza kucompress katika high frequencies pia ukapata matokeo yake peke yake, lakini pia unaweza kucompress master nzima. Sasa hiyo ni tofauti kidogo na hii SSL compressor stereo ambayo ina compress mziki mzima, inafanya bass compression. Tukiachana nayo, nimesema unaweka katika chain yako hii kitu kimoja kinaitwa exciter. Okay? Unaweka exciter. Nakuja tunatafuta kitu kimoja kinaitwa exciter distortion. Hii hapa nitatumia Ozone 8. Hii hapa. Kwa hiyo Exciter yangu mimi nitachagua preset ambayo nahisi inaweza ikakaa vizuri zaidi kwenye mix yangu. Nitajaribu katika zile preset nilizokuwa nazo ipi inafiti.
Shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulivu ushapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo.
Kwa mimi binafsi nimechagua saturate width. Kwa hiyo saturate width pia kama unavyoiona hapa yenyewe imejaribu kufungua mziki. Ukisikiliza niki bypass alafu nikirudisha utaona kitu. Hapa nime bypass bila hii exciter.
Ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulivu ushapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe.
Lakini pia kuna presets nyingi zaidi katika exciter unaweza kuzitumia, lakini pia ukiwa umeweka preset unaweza ukaadjust huku masuala hizi amount mix zina maana kubwa sana. Of course katika tutorial iliyopita za mastering nimeelekeza sana namna ya kutumia exciter. Okay? Lakini pia kwa msisitizo preset ambayo naipenda kuitumia nyingine ni ile inayo emphasize sana stereo. Stereo, na huwa napenda sana stereo katika mziki kwa sababu naamini mziki ukiwa na stereo ndio unafanya vitu vyako visikike kwa upana zaidi, mziki wako uwe katika dimensions kubwa sana. Pia nimeweka tutorial inayoonyesha ni namna gani unaweza kufanya mziki wako uwe katika dimension kubwa. Nikizungumzia dimension, kama vitu unavyoviona viko katika mfumo wa 3D katika pande tofauti tofauti, it means mziki nao unahitaji kuwa katika mfumo wa 3D au zaidi ya hapo, usikike juu, kati, kulia na kushoto. Kwa hiyo ndio maana na emphasize sana stereo.
Kesho niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata.
Kwa hiyo hii ni kama unavyoona exciter imefanya maajabu yake hapa. Kwa hiyo mziki wangu na clip. Okay. Sasa sitoendelea na kumalizia hii mastering yote. Lengo kubwa nilikuwa ni kukuonyesha hii unawezaje kuitumia hii silaha yako ya EQ katika kumaster huu mziki wako vizuri, katika kucorrect yale mapungufu pamoja na kuboost zile frequencies ambazo unahisi haziko sahihi katika master yako. Okay? Hiyo ni secret weapon namba moja, silaha namba moja ambayo nimeizungumzia. Lakini silaha namba mbili ningependa niizungumzie, kuna kitu kimoja kinaitwa tonal balance control. Nini maana ya tonal balance control? Unapozungumzia tonal balance katika mziki, tunafahamu kwamba katika master mziki wetu umegawanyika katika bands tofauti tofauti kama nilivyosema, low frequencies, high frequencies na mid frequencies. Sasa hii tonal balance control inakusaidia kuweza kutazama master yako, kuangalia je, kipi kimezidi kati ya hivyo vitu vitatu au vinne au na kadhalika, hivyo vimezidi kwa kiasi gani? Je, nahitaji kuvipunguza au kuviongeza? Yeah, mid yangu imezidi, je, nahitaji kuifanya nini? Na high frequencies zangu zimezidi, nahitaji kuzifanya nini? Lakini pia low frequencies zimezidi, nahitaji kuzifanya nini? Lakini pia kama zimepungua, unahitaji kuzifanya nini pia? Hiyo ndio tonal balance. Inajaribu kuweka vitu vyako viwe katika usawa kabla huja export audio yako. Sasa tonal balance kwa plugin nilionayo mimi inapatikana kwenye kitu kimoja kinaitwa iZotope Ozone. Of course inabidi uipate hii brand ya Ozone. Kama unahitaji pia unaweza ukanicheki hapo ili niweze kukupatia hii plugin nzima ya package nzima ya Ozone kama unahitaji. Okay. Sasa lakini pia unaweza ukanunua ili kuweza kupata kitu genuine kabisa kutoka kwa Ozone yao. Of course ukisearch unaweza kupata zaidi, unaweza kununua. Sasa tunawezaje kuitumia hii tonal balance? Okay?
Kwa haraka haraka nitaondoa hizi compressors na nini nilizokuwa nimeziweka tayari hapa. Sawa? Nitaondoa zote. Kitu ambacho nitakiwa kufanya mimi, nitaweka hii limiter yangu ili kuweza kuzuia mziki usipande zaidi, usiende mbali, kwa sababu nimeona nimegundua kitu una clip. Lakini baada ya kuweka hii limiter yangu, nitaweka hichi kitu kinachoitwa tonal balance hapa. Nitakitafuta tonal balance yangu. Mara nyingi kama umeshafanya installation ya tonal balance, mara nyingi inapatikana katika equalizers, kwa sababu mimi nishaijua tayari ilipo. Nafungua hii tonal balance. Tonal balance ina muonekano huu kama unavyoona hapa. Hii vitu ni nini? Tonal balance yenyewe kwanza imekugawanyia frequencies zako kama zilivyo hizi bands. Kuna low frequencies hizi hapa, kuna hizi low mid, kuna high mid na high frequencies kama ilivyoandikwa juu. Kuna juu imeandikwa hapa low frequencies, low mid, high mid frequencies na high frequencies. Okay? Kwa namna hiyo sasa, utakapokuwa umeplay mziki wako itakuonyesha mistari ambayo either itakuwa juu au chini. Ikiwa juu ina maana kwamba bendi yako imezidi, lakini ikiwa chini bendi yako imepungua. Labda tujaribu kusikia.
Leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho.
Kwa hiyo hii ndio namna inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiona hii mistari meupe ndio inayomaanisha hivi inacheza yenyewe. Kwa hiyo utaona moja kwa moja kabisa wakati muziki una play kuna kitu kinakuwa kiko juu, kuna kingine kinakuwa kiko chini. Kwa hiyo hii ndivyo inavyomaanisha. Lakini kwa kuiangalia haraka haraka pia hii tonal balance yangu, kwa hapa juu kuna kitu kimeandikwa target. Target ina maana kwamba either kuna preset ambayo unaichagua ili kuweza kudili nayo katika kubalance. Kwa mfano hapo kuna bass heavy, kuna modern, kuna orchestra. Lakini at the same time kuna sehemu ambayo ukiclick unaweza uka-import audio yoyote kutoka sehemu nyingine ambayo imekuwa mastered na kuweza kuiiga ile balance yake ya hivyo vitu vyako. Okay, I'm sorry. Sorry, sorry. Sorry. Okay. Ili kuweza kuiga ile audio yako ambayo tayari umesha import. Kwa hiyo unaweza ukaclick hapa uka create custom target curves from audio files. Una click, unachagua file lako ulochagua hapa ulolihifadhi katika hii kompyuta yako. Let's say kuna wimbo hapa amefanya jamaa mmoja. Of course ni reference mbili nzuri pia, kuna mtu mmoja anamuita Mavado. Okay, tuachane na hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukachagua hiyo audio yako kwa ajili ya kuweza kuiga. Lakini kwa haraka haraka huwa anapenda kutumia preset ya orchestra kama hivi. Lakini pia sijamalizia kueleza target. Target nimeieleza vizuri, sijamalizia kueleza hii maana ya broad and fine. Hii broad maana yake unaona hizi mapungufu au kuzidi kwa frequency zako katika hizi bands kwa kutumia hii mistari. Lakini ukiweka fine unatumia hii spectrum. Kwa hiyo kama nilivyosema kuwa upande huu wa broad unaona hii mistari, lakini pia upande huu wa fine unaona hii spectrum ilivyo. Hata ukiplay unaona sasa
Tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho, niachie roho yangu, iwe leo.
this is it. Hii nimekuonyesha, lakini pia hapa kuna setting unaweza kufanyia setup ya skin ionekane rangi gani na nini na kadhalika. Sio muhimu sana kwangu. Lakini kuna vitu kama viwili ambavyo nimeviacha ila pia vina umuhimu mkubwa sana. Kitu cha kwanza ni hiki hapa, huu mstari wa hapa. Huu mstari wa hapa umegawanyika katika sehemu tatu: kushoto, kulia na katikati. Hiki kijidude kikicheza kuja kushoto inamaanisha kwamba mziki wako una dynamics sana. Lakini hiki kidude kikicheza upande wa kulia maana yake mziki wako kama unavyoona hapa inasema indicates that the low end frequencies content may be too compressed. Kwa hiyo mziki wako umekuwa compressed sana. Kwa haraka haraka ukiangalia kwa makini hii unaona hivi mistari vyote viko sawa, lakini kwa makini hii unaona hivi mistari vimepishana, vya katikati virefu, vya huku na tofauti.
Hii usawa wa hivi mistari maana yake umefanya compression, vitu vilivyokuwa chini vimeinuliwa na vitu vilivyokuwa juu vimeshushwa, vyote vimekuwa katika hali sawa. Lakini hivi katika hali tofauti tofauti maana yake kuna dynamics. Kwa kumbe ukiplay wimbo wako kama hivi,
Ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatuli.
Sasa ukiona hiki kitu kinazidi kuelemea upande wa kushoto, maana yake kuna dynamics. Kwa hiyo unahitaji kuweka multiband compressor ili kuweza kucontrol dynamics katika low frequencies zako au high frequencies. Of course hii ni low frequencies. Lakini pia ukiona hiki kinaelemea upande huu, umefanya compression sana. Okay? Compression sana. Kwa hiyo unahitaji kupunguza compression yako ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi kama hivi unavyoona kinacheza hiki kidude katikati kiduara hivi.
Ushapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe.
Kama unavyoona baada ya kuzima hii equalizer, unaona kabisa hii dynamics zilizopo kwenye nani zinapungua, zinazidi kusogea huku kushoto. Nafikiri pia sikio lako muhimu zaidi katika kuyafikia matokeo chanya, matokeo mazuri. Nafikiri kwa binafsi mimi nitaacha hivi hivi.
Najifanya kila siku una wivu.
Sasa ina operate vipi tena tonal balance kwa style hiyo? Lakini hapa chini kuna kitu kimeandikwa select a plugin. Baada ya kugundua mapungufu yako wapi wakati unafanya mastering, sasa utahitaji kuselect plugin ambayo unahisi kuifanyia marekebisho. Lakini kwa haraka haraka hapa inaonyesha none kwa sababu sikuweka plugin yoyote ile ya EQ, ya iZotope wala ya masuala ya dynamics ya compression. Of course nafikiri utakuwa unanielewa vizuri hapa. Ninachomaanisha ni hichi. Badala ya kutumia equalizer hii inayoonekana hapa, mimi nitabadilisha, nitatumia equalizer nyingine ya iZotope, Okay, nitatumia iZotope equalizer hii hapa kama unavyoiona hii. Settings zangu ni zile zile. Mimi nitadili na bands, low frequencies, nitaweka high pass filter, nitaishape hii curve yangu isiwe flat kama hivi, iwe resonant, alafu nitafix frequencies zangu kuja kwenye let's say 50. Wakati huu unasikiliza 50 au 60.
Kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulibu. Ushapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo.
Lakini kama nitahitaji ku reshape zaidi hii shape yangu, nitaweza ku reshape kama hivi, kuiboost vyovyote vile ninavyotaka kufanya kama unavyoona katika hii kitu. Okay, kuna gain hapa. Kwa hiyo baada ya kuishape hii, nitahitaji pia ni shape hizi high frequencies zaidi ili kuweza kupata matokeo mengine tena. Kwa hiyo nitatumia hii high pass filter, lakini katika high pass filter nitatumia resonance au nitatumia hii bell big wall. Of course kama unavyoona, haya ndio matumizi ya compressor hii ya Ozone. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kunifuatilia ili uweze kuweza kujua namna gani unaweza kuoperate au kuitumia hii equalizer yangu hii ya Ozone. Kwa hiyo mara nyingi huwa napendaka kukata kuanzia 16 kilohertz, ikiwa na maana kwamba frequency zangu hertz 1600 huko, ili kuweza kuondoa zile frequencies zinazochoma zile hizi hapa.
Nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni, ninatulibu. Ushapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo,
Kwa hiyo umeona
ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu.
Okay, kama mnavyoona hapa, baada ya kuweka hizi, kurekebisha hizi frequencies zangu kwa kukata, naangalia tonal balance yangu vizuri tena hapa kuona kitu gani kimebalance.
Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena.
Hapa inaniambia kwamba low mid frequencies ziko chini, lakini pia inaniambia high frequencies ziko juu zaidi, lakini ukiangalia mid frequencies pamoja na low frequencies kidogo ziko katika standard. Sasa nita click kwa kubonyeza alt kwanza wakati mziki una play, alafu nitabonyeza alt, alafu nitaburuza kasa yangu ili kuweza kujua sehemu gani ya frequencies zaidi ndio huwa zinachoma na zikishuka kwa kiasi gani nitakuwa kidogo ziko sawa. Kwa hiyo nita click alafu nitabonyeza alt wakati huo na hold mouse yangu.
Kimpango Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie.
Kwa kitu nilichokiona nahitaji kuboost hizi low frequencies. Sasa una boost vipi na low frequencies? Kwa unakuja hapa kwenye select plugin. Hapa inakuja orodha ya plugin ambazo umeziweka. Kama ningekuwa nimeweka plugin nyingine tena ya Ozone iZotope ungeiona hapa katika orodha. Kwa sababu kuna EQ1 nitabonyeza EQ1. Kwa hiyo itakuja katika tonal balance yangu, nitaendelea kubalance kitu ambacho nakitaka kufanya.
Roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulibu shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe Fanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatuli
Hii tonal balance matumizi yake pia inahitaji utulivu sana, la sivyo ukiwa na papara huwezi kufikia matokeo yako unayoyataka kama unavyoona hapa.
Shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatuli shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatuli shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatuli shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni.
Kwa hiyo hii inakusaidia kuweza kuangalia maeneo gani unahitaji kubalance katika equalizer yako ili muziki wako uweze kuwa balanced. Kwa kesi ya haraka haraka, kwa sababu hii ni tutorial, basi of course nimekuonyesha tu namna unavyoweza kufanya, lakini sikufanya vizuri sana katika kubalance hichi kitu, kwa sababu inahitaji nisikilize muda mwingi zaidi ili kuweza kujua ina balance vipi. Lakini tonal balance hii inaweza ikakusaidia kuweka nani zaidi, kuweka plugins nyingi zaidi, kuweka plugins nyingi zaidi, kwa maana sio EQ peke yake tu. Kama uliweza katika chain yako uliweza kuweka dynamics, I mean uliweza kuweka dynamics compressors, multiband compressors, basi nayo itaonekana. Kwa mfano katika mastering kama unavyoona katika chain yangu nilivyokuwa nikielekeza, baada ya kuweka hii Ozone, basi tuweke at least hata hiyo multiband compressor, mfano Ozone 8 hii hapa, Ozone 8 Dynamics. Okay, hii nayo ukishaiweka pia itakuja kuonekana huku kwenye tonal balance. Hii hapa. Kwa ukihisi kuna mapungufu pia kama unavyoona hapa Dynamics 1, kwa hiyo unaweza kuweka Dynamics 1 ikaonekana pia hapa. Ukaifungua.
Ninatuli shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe. Najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatuli shapanga kujitoa moyoni leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe kesho, niachie roho yangu iwe leo, ukitaka nenda zako hata kesho, tena kimpango wako hata leo, nabaki na shida zangu iwe.
Jifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu,
Kwa hiyo ukiangalia almost ina balance zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia preset yote kati ya hapa, kati ya heavy, modern au orchestra, ili mradi tu kuona ina usawa kiasi gani katika kubalance vitu vyako. Kwa hiyo umeona hapa katika tonal balance pia hii inaonekana hii dynamics yako, japo sio kivile kama nilivyokuwa nataka katika EQ nilivyoweza kui access. I don't know. Okay. Kitu kingine cha kuweka pia, kama unavyojua katika chain ya mastering unaweza ukaweka stereo exciter kama nilivyosema exciter. Kwa mara nyingi kwa sababu nahitaji kutumia tonal balance, kwa unaweza ukaweka exciter ya iZotope ili uweze kuitumia huku kwenye nani? Kwenye tonal balance. Okay? Exciter hii hapa. Kwa hiyo nayo exciter kwa sababu umeshaiweka kwenye chain yako, ukija katika tonal balance pia utaona nayo hii hapa exciter. Kwa hiyo ni
shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako,
Kwa hiyo hii ni namna kadri unavyozidi kuweka plugins za Ozone ndivyo unakuwa na uwezo wa kuweza kuziingiza katika hii tonal balance yako. Lakini binafsi huwa napenda sana kutumia equalizers sana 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 kucorrect mapungufu, kwa sababu kioo hakidanganyi. Equalizer bana huwa haidanganyi. Kwa baada ya kuweka exciter unaweza ukaweka any stereo imager, stereo imager yoyote. Sasa kwa sababu tunatumia tonal balance, unaweza ukaweka stereo imager ya Ozone ili kuweza kuangalia pia nayo. Lakini mimi binafsi sometimes sio lazima utumie maplug tu nje, maplug ya nje. Sometimes unaweza kutumia plug tu ya kwenye Cubase humu na ikakuletea matokeo unayotaka. Let's say tuweke 130, 140 hapa.
hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya kila siku una wivu, kumbe hauna mapenzi moyoni. Ninatulivu, shapanga kujitoa moyoni. Leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe kesho niachie roho yangu, iwe leo ukitaka nenda zako, hata kesho tena kimpango wako, hata leo nabaki na shida zangu, iwe najifanya.
Kwa hiyo hizo ndio silaha mbili nilizokuonyesha. Ukizifanya mwenyewe, ukizijaribu mwenyewe kwa kufanya, utajikuta una uwezo wa kufanya mastering nzuri ambayo imebalance baadhi ya vitu vizuri kabisa pasipo kusumbua. Kwa hiyo hope utakuwa nimeeleweka vizuri namna ya kuweza kumaster kwa umakini, kumaster mziki wako kwa kutumia sikio, lakini macho pia kuangalia kitu gani kimebalance, kitu gani hakija balance. Of course mara nyingi mimi nakuwa sio mchoyo kuwaletea vitu vizuri zaidi ili viweze kukusaidia.
Kama ukihisi kitakusaidia basi unaweza ukaitumia, itakusaidia. Ukihisi haiwezi kukusaidia, it's okay. Fanya mastering ya kwako ambayo unaifahamu mwenyewe, ili mradi tu upate matokeo mazuri. Channel hii ipo kwa ajili ya kukulisha vitu vizuri ambavyo unaweza kuvitumia vikakusaidia. Mimi nikushukuru sana wewe mfuatiliaji, lakini pia nimshukuru yule subscriber ambaye amesubscribe channel hii kwa sababu ananisupport, ananisukuma pale ninapotaka kuelekea. Lakini kama hujasubscribe, nikupe shukrani pia kwa kunifuatilia, lakini nikukumbushe kusubscribe kwa sababu utakuwa umejiunga kama mwanachama wa kufuatilia channel hii na utakuwa umepata tutorials nzuri sana na dondoo nyingi zinazohusiana na mixing, mastering. Okay? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, lakini pia kuna namba yangu ya WhatsApp unaweza ukaitumia kwa ajili ya kucheki na mimi. Kama wale wanaopenda kujiunga katika group la WhatsApp, check na mimi kwanza. Asante sana, nikushukuru.